Last night, a cargo train derailed, blocking the railway at Taru area in Mombasa County. The cargo train that is said to have had 22 empty wagons is said to have experienced mechanical glitches, resulting to the derailment. Following the derailment, a passenger train that is reported to have been ferrying more than 1,000 passengers could not proceed with its journey to Nairobi, therefore inconveniencing the passengers. Kenya Railways officials organized for buses to transport the passengers back to Mombasa. However, some of the passengers lamented that the buses dumped them en route due to the government night travel ban. Families spent the night in the cold before they found other ways of reaching Mombasa.
Walituahidi pia escort ya polisi mahali hapa. Polisi walipanda vizuri, kufika mahali tukaona wakashuka tena. Tukashangaa ni nini sasa inaendelea mahali hapa. Wakasema serikali ilipiga marufuku, hakuna mabasi yanatembea usiku, kwa hivyo sisi hatuwezi kuriski kazi yetu. Wakashuka. Wenye basi nao waliona namna hiyo wakasema na sisi hatuwezi enda bila kupatiwa escort na Kenya Railways. Sasa wakasema ushukeni turudishe mabasi zetu.
Tumekuwa disappointed sana juu tulikuwa tunataka by asubuhi tukue Nairobi, juu wengine tuko na nini na shughuli huko.
It was a bit confusing with the bus leaving, coming back, leaving, coming back. Then the gentleman, the counter, was having this speech. Somebody contacted the media, and then he decided to refund to most people.